Huyu ndio mume wako Patupatu.
Simtaki.
Utanitaka patu patu.
Itakuwaje kaka akifahamu kama ni wewe ndiye uliyenipeleka?
Hakuna kitu ambacho atakachofanya. Wewe ingia tu ndani. Sawa? Yaani ufahamu tu kiukweli mimi nakupenda sana. Na sio kila mtu wa kawaida ndio anaweza akajitosa kufanya jambo kama mimi nililofanya. Hivi unajua kwa saizi wale watu ambao niliowakaba pale wakinishika kwa saizi, unajua kitu wanaweza wakanifanya? Hata kama ni urafiki, lakini mimi sikuishia tu kwenye urafiki wa hivyo. Fahamu tu kama mimi nakupenda tu. Kama vile na hivyo. Hata kaka yako saizi hivi ananitafuta kwa na maana, kwa sababu anajua tu mimi ndio naweza kuwa nimekuchukua wewe. Kwa sababu nikikumbuka siku za nyuma hapo tulileta naye fujo. Ningekuomba umuelewe. Pia na jina huyo. Napendaga jinsi unakuwaga tu muelewa tu. Hata shuleni ndio maana walimu walikuwa wakikupendelea.
Mimi? Kweli Lion, asante sana. Maana ni wanaume wachache ambao wanaweza kunifanyia hivi. Sijui ni ubinadamu gani ambao umenifanyia. Nakushukuru sana. Maana wewe ni mwanaume wa kwanza mimi napenda ndani ya maisha yangu.
Asante. Na vile vile nilipata taarifa kuwa mwanaume mwenyewe anakwenda kuoa, cha kwanza anakuzidi umri. Yaani miaka yake ni mikubwa sana.
Simfahamu, sijawahi kumuona.
Haina shida. Sawa.
We. Kiku! Kipala!
Kipara!
Mke wangu. Chiku. Chiku.
Mr. Patu tumechezewa mchezo. Kipara! Dogo Janja! Dogo Janja! Dogo Janja! Mr. Patu.
Chiku, mimi sitaki kujua hayo. Mke wangu yuko wapi? Patu patu. Patu patu we. Nataka mke.
Baba Patu, mimi nimeacha mtoto wangu mtani.
Bosi, hatujui kweli.
Tujue.
Tumeshangaa tu tumelala.
Yaani mimi wakati mnakula mchana mna Patu.
Mwana ametoroshwa.
Bosi, sio kosa yetu bosi.
Shehe, mimi sitaki usenge kama na huyu. Nimetoa mali ya kuenea. Sasa mimi Chiku sinyambie mengine mawili matatu. Nataka mke wangu mimi.
Patu, nimefahamu wapi mdogo wangu atakuwa ametokea.
Wapi baba? Baba,
Fanyeni haraka twende kwa Ana. Bwana kijiji. Tumpate mdogo wangu aje. Chiku! Chiku! Chiku!
Puta!
Twende mdogo wangu aje.
Patu patu! Patu patu we! Patu patu!
We sawa basi kazini.
Afadhali Ana nimekuona. Najua wewe ndio rafiki yake mdogo wangu kwenye hiki kijiji. Sasa ninachohitaji uniambie mdogo wangu yuko wapi?
Baba, baba, mimi nataka mke wangu tu.
Ndo huyu sasa.
Iwe isiwe, namhitaji mke wangu.
Asa wazungumzia mke wako yupi?
Pimya, funga mdomo wewe.
Umeshaoa?
Funga mdomo wewe. Wewe ndio unafahamu wapi mdogo wangu alipo?
Mimi sijui.
Tena Ana, bila shaka unafahamu akili zangu vizuri. Mimi hela za watu nitatoa wapi mimi mtoto wa mwenzio? Ni wapi ambako mdogo wangu mmemchukua?
Labda kaulizie Ryan, hapana mimi sijui.
Chiku, hata huu naye ni mkali. Kwanza naomba kuja.
Nani? Nani? Mimi? Mimi huyu? Mimi huyu?
Kuja.
Msamani. Hapo umesema kwa nani?
Ryan. Ryan yule kijana.
Baba Patu, mzee wangu.
Ndio.
Huyo kijana mimi na 100% mdogo wangu atakuwa kwa wewe. Yaani twende kwa wewe ambaye anaitwa Lai, huyo dogo mimi na uhakika naye huyo.
Hapana mimi kuvamia vamia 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 mimi.
Chiku. Chiku, mimi siendi. Hata huyu nishamono yananifaa.
Nani? Nani?
Wewe, napenda watoto wadogo mimi. Kwanza naomba zunguruka.
Mimi naenda na wewe. Mimi na wewe.
Zunguruka. Mtoto anaeneza huku nyuma.
Mzee Patu. Sasa hizo ndio naweza hata kama na hela zako.
Mimi siwezi nikaolewa na hii kizee.
Patu patu we. Patu patu.
Yaani mmemtorosha dada yangu alafu mnaitikia fyoto mwage.
She.
Sasa mzee Patu Patu, naweza nikakuzibua hapa na hela zako tukaomba na dada yangu nikamchukua, naomba twende huku kwa Lion.
Ni mzuri kama huyu. Nakuuliza Chiku, ni mzuri kama huyu?
Wende nitolee mafujo hapa. Na tumbo tafikiri umekunywaga maji mengi.
Chiku, nakuuliza we kwa hela yangu mimi ndakutufua. Ni mzuri kama huyu?
Na Ana, ole wako nikimkosa dada yangu kwa Lion, nitakuja
Mimi na dadako.
Chiku, hela zangu wewe.
Nitolee ujinga hasira hizo.
Kama ni mzuri kama huyu niambie.
no, msamahani mzee wangu, naomba tuondoke nisije.
Nakuuliza swali Chiku, ni mzuri kama huyu? Nakuuliza wewe, niambie.
Umemtaka au umemtaka dada yangu?
Nataka mwanamke mzuri akiwa mtoto wa miaka 2000.
Chiku! Chiku puta. Mimi vya kwangu vikipanda nitakuja kukushusha. Sasa mzee wangu tusikoseane heshima.
Chiku puta. Chiku.
Puta.
Twende, nipe demu mimi tu ndio nataka.
Oya, dogo. Wa Lion. Lion, dogo, Lion. Lion. Njoo hapa. Umemwona mwenyewe?
Atoke, mimi nataka mwanamke.
No.
Chiku.
Puta.
Nataka mwanamke patu patu.
Mwege.
Patu patu we.
Mwege.
Patu patu.
Toka humu ndani.
Mwege.
Mlete. Pumbafu.
Toka ndani dogo, toka. Hivi.
Mlete.
Dogo, hivi unajikuta nani?
Oh.
Unajikuta nani?
Sasa bro, mbona kama vile anaanza kunikunja nini kwani?
Ah, yani unajikuta star wa kijiji, sivyo? Dada yangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi?
Chiku.
Bado ungali unaulizia dada yako?
Dogo, nitakuja kufanyia kitu kibaya dogo.
Sasa sasa inakuaje kwaje sasa kama mimi nimechukua dada yako?
Sasa kama au kumchukua, kwa nini ulifaa kuona uso zetu alafu karudi ndani? Hiyo ni uashiria wa kwanza kama wewe ndio mhusika. Unanielewa?
Sasa wewe hujui kama hapa kwenye kijiji kuna sheria. Sasa watu wakiwa wanapita mtaani wakiwa wanafanya vitu kama vile haistahili mtu kuonekana nje. Sasa na huyu babu ametoka wapi?
Ah, unamuita huyu mbabu. Kijana mdogo kama huyu, mwenye mwili mlaini kama unamuita mbabu, sivyo?
Chiku.
Puta mzee.
Chiku.
Puta.
Patu patu.
Mwege.
Patu patu we. Huyu ananikosea adabu mimi.
Tuko kwenye mambo ya serious hapa mzee.
Mimi ni mzee wa mwaka 2000, nataka watoto wadogo wadogo. Mimi ni mzee. Chiku, mimi ni nani?
Kijana
Mimi ni nani baba?
kijana baba.
Hivi mzee?
Amlete.
Hivi au jinsi kwa hiyo ndio huyu bwana harusi.
Kwa hiyo umekataa dada yangu hayuko ndani. Kataa dada yangu hayuko ndani.
Mimi sijamwona.
Chiku, ingia ndani uletee.
Mr. Kipara.
Ndio.
Dogo Janja. Ndio. Ingieni ndani mkamsachi.
Sasa oya, mnaingiaje ndani?
Walete.
Oya, naomba ukae kimya. Maana naweza nikakufanyia kitu. Mimi ni mweu.
Wewe naomba utulia, mjui patupatu mzuri. Mimi ndio patupatu mtaka fujo. Fanya fujo uone we.
Mimi ni mtu niliwahi kuvuka bahari kwa miguu dogo. Nikanyagua gari baada ya gari kunichukua mimi nikanyangua gari nikatembea nayo. Farasi naitia kiunoni.
Ajui huyo. Chiku.
Mpuzu, puta.
Chiku, mimi ndio mnege, namtaka.
Puta. Asante. Angalia ni ndani ni wajinga ni.
Leteni nyinyi msikii Kiswahili.
Tuondoke. Mkunjo.
Mpuzu. Tena dogo ukiendelea kufuatilia maisha yangu, baba mzigo wako huyu. Tena naomba tuachane.
Sijamuona vizuri.
Ukiendelea kufuatilia maisha yangu Lion, nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutakaa uamini maishani mwako. Unanielewa? Una bahati moja. Kijana Patupatu, naomba tuondoke.
Baba, patu patu.
Mwege.
Patu patu.
Mmempata mzee, mna tatizo.
Patu patu.
Mmemwona?
Patu patu we. Yowe. Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Semeni inshallah kwa sababu tumefika hapa.
Inshallah.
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 Sasa sisi hapa tunakuja kuunga ndoa na bwana harusi mwenyewe ndio huyu hapa Patupatu anakuja kumuoa madame yake.
Asante Patu Patu.
Patu patu. Patu patu we. Patu patu. Wewe.
Sasa ningemalizia kusema hivi, tunamkaribisha kaka hapa aje kutupatia atujiburudishe yani.
Sasa dada, huyu ndio mume wako Patupatu.
Simtaki.
Utanitaka patu patu. Patu patu we. Utanitaka tu.
Sasa bila shaka bibi harusi mmemuona na mume wake Patupatu yuko hapa. Kwa hiyo vipunga vipo mtakula, vinywaji vipo mtakunywa. Semeni inshallah.
Inshallah.
Patu Patu we.
Patu patu. Sasa na mie pia patu patu nashukuru Mwenyezi Mungu. Nampata mwanamke mzuri sana. Mimi ni mzee, napenda watoto wadogo wadogo kama na hawa. Patu patu. Sijazeeka, ningali toto ndogo. Sasa nimekuja kwa present mke wangu hapa, nataka nifanye naye harusi. Sasa nataka nionyeshe kwanza bwana bofre wangu, anyonyeshe kwanza furaha kwanza, nilidote mali ya mali mingi kabisa, nilitoa 500,000 za milioni. Sasa hizo naomba mnipigie kwanza makofi jamani. Chiku! Onyesha makali ya Chiku za twende patu patu.
Piga goma.
Patu patu we. Patu patu. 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 Patu patu we. Patu.
Ondoka.